Tazame kauli ya Master Miguel Gamondi kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kile ambacho amekizungumza wakati tunafahamu wananchi tayari wameelekea huko Ghana kuvana dhidi ya Medeama. Sasa amezungumza hapa huku akichimba mkwara zaidi kuelekea kwenye huo mchezo na akiweka bayana kamanda ya kwamba hatokwenda kupaki basi. Wale ambao wanasubiria kuona pengine Gamondi atakwenda kubadilisha falsafa zake, pengine Gamondi atakwenda kubadilisha play style ambayo ataingia nayo dhidi ya Medeama. Anakiri hapa ya kwamba tutarajie kuona pasi, tutarajie kuona possession kubwa kutokea kwa wananchi kama kawaida. Hii kamanda Geof Lea imekaa vipi ukizingatia mpaka hivi sasa Yanga ana pointi moja tu kwenye kundi lake?
Yeah, unajua jinsi ambavyo kocha anazungumza anaweza akawa na malengo yake na anaweza akawa anasema kitu ambacho kweli kitatokea, na kwa jinsi ambavyo tunamfahamu, mimi nashawishika kuamini kwamba yes, hii ni falsafa yake, na wapo makocha ambao huwa wana falsafa za namna hiyo. Nadhani mpo namkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Kostadin Papic.
Papi.
Papic aliwahi kuwa kocha wa Yanga hapa, aliwahi ku
Kwa nyongeza kwenye wasifu wake, mzee wa mashati ya bluu bahari alafu.
Anakunja hivi.
Anakunja. Papic kuna wakati akiwa Orlando Pirates hakuwahi kuchukua ubingwa pale, hasa haya makombe makubwa, lakini ndio kocha pekee ambaye mashabiki walikuwa wanampenda pamoja na kutochukua ubingwa, na walikuwa wanampenda kwa sababu ya falsafa yake kwamba yeye alikuwa ni mkweli, anasema kabisa kwamba mimi siwezi kuwafundisha nyinyi kuzuia, kwa sababu kwangu mimi kuzuia sio sehemu ya mchezo.
Sio sehemu ya mchezo wake.
Mimi naamini kabisa hawa watu wote wamelipa hela ili waje kuona hapa kitu cha kuwafurahisha, na hatuwezi kuwafurahisha kwa kujilinda peke yake. Kwa hiyo ikitokea tumefungwa ni mchezo, na kwa sababu mpira upo, kesho nitakuja kucheza tena, lakini mimi na nimekuja hapa kuwafundisha kushambulia. Sasa Gamondi ukimwangalia so far sijaiona Yanga ikiwa na element tofauti na jinsi ambavyo wamekuwa wanacheza mechi zao, na unajua with football hasa kwenye mashindano kama haya ya Afrika, kuwa na uwezo wa kuadapt kwa aina ya mpinzani ambaye unacheza naye kwa siku husika ni kitu cha msingi sana. Yes, una wachezaji wako ambao wanakupa ile formation ambayo unajua kabisa kwamba mimi huyu style yangu ya kwanza ni hii, lakini sio kila siku hilo litafanikiwa, hasa ukizingatia kwamba klabu zetu bado ziko kwenye hatua ya kujitafuta, bado klabu zetu sio elite, bado klabu zetu hazina wachezaji ambao tunaweza kusema ni wachezaji wa daraja la juu kabisa lile ambao una uhakika kabisa kwamba bwana huyu ataenda kufanya kitu hiki, huyu ataenda kufanya kitu hiki. Na Gamondi ni kocha ambaye anaamini katika kushambulia, anaamini katika kumiliki mpira. Kwa hiyo knowing kwamba Medeama sio Al Ahly, Medeama sio Wydad, sio Raja Casablanca wala Esperance, nadhani ni muhimu sana ule mchezo ukaisha kwa ushindi kwa Yanga. Na ambacho unapaswa kukielewa, Esther, inawezekana Gamondi ameongea jinsi ambavyo watacheza, lakini maana yake unaweza ukaipata kwenye aina ya matokeo ambayo Yanga wanatakiwa kuyapata, kwa sababu if they draw ile mechi watakuwa na point 2 na wameshacheza mechi tatu, na mechi tatu zilizobaki zitakuwa ni CR Belouizdad nyumbani, Ahli ugenini.
Ndio. Yes. Yeah. Medeama nyumbani pia.
Hizo mechi mbili hazina uhakika wa kuondoka na maximum points.
Ndio.
Kwa hivyo kama usipopata point 3 ugenini, kwa sababu majaliwa ya Yanga yako kwenye kuvuna point 6 kwa Medeama, kwamba umfunge away, uje umfunge home, and maybe hope kwamba unaweza ukamfunga Belouizdad nyumbani, because a victory against Ahli away kwa display tuliyoiona hapa Dar es Salaam ni ngumu kubashiri kwamba itaonekana.
Itabaki mechi na Medeama. Yes. Sawa.
Kwa hiyo nadhani ambacho anamaanisha Gamondi ni kwamba Yanga wanatakiwa washinde hii mechi.
Sawa kamanda.
Huu ni ujumbe ambao anatuma kwa wachezaji.
Hiyo
Sidhani kama ni ujumbe kwa mashabiki.
kabisa hiyo imeeleweka sana, lakini bado kuna kitu ambacho kwa upande wa wananchi ni kama of course hakuna mtu ambaye anadauti mkoa wangu kuhusiana na mpira mzuri ambao Yanga anaucheza, possession kubwa ambazo Yanga anaendelea kuzifanya,
So far kwenye Champions League hawajacheza mpira mzuri.
yani ile possession, ile play style ya Yanga yani imebakia vile vile ninachozungumzia.
No, tuweke turekodi sawa kwamba hawajakuwa wanacheza vizuri, kwa sababu game na Ahli hawakucheza vizuri, game na Belouizdad pia hawakucheza vizuri.
Sawa sawa, kwenye Champions League bado sawa. Sawa.
Lakini still unaona ile PlayStation ya Yanga ni kama imesalia vile vile kwenye uhalisia wake.
Kwa hiyo labda of course kwamba hawajaonyesha mtindo mwingine.
Hawana changes. Yes, hawana changes.
Yes, uko sahihi kwenye hilo, uko sahihi.
Hicho ndicho ambacho nakizungumzia hapa. Lakini bado kuna hoja kubwa ambayo inazungumzwa kuhusiana na namna ambavyo hii ni ligi ya mabingwa, na ligi ya mabingwa katika hatua hizi za makundi mpwa kila mmoja anavuna alama tatu. Na pengine hizi mechi na Medeama ikawa ni njia sahihi sana ya Yanga kuweza kuamka na kurejesha pia morali kwa upande wa mashabiki wao ambao kwa wakati huu ni kama wamekata tamaa. Hiki ambacho nakizungumza Gamondi yuko correct sana as a coach, lakini bado kwa upande wa mahitaji ya klabu kuna kitu cha ziada ambacho Yanga kwa wakati huu anatakiwa kukifanya ili kurejesha morali kwa upande wa mashabiki wake, lakini kurejesha pia ile hali kwa upande wa kundi ambalo wako ndani yake.
Yes, kwanza bahati nzuri iliyoje kwamba kundi liko open. Yes, yoyote anaweza kufuzu, japo kwa asilimia kubwa Ahly toka makundi yanatajwa kwa wazoefu tulikuwa tunaona kwamba Ahly ana nafasi mojawapo, alafu timu nyingine tatu hizi Medeama, Belouizdad na Young Africans wanagombea nafasi moja iliyopo kwenye kundi.
Ndio.
Ninadhani hata ile dhana kwamba Ahly ni timu pendwa ya CAF hawatataka kuiona timu inaishia huku. Maana yake itakuwa ni kuchezeshwa fair kwenye viwanja vyote na kukuwa na ubora ndani ya pitch ni kupata matokeo pia. Kwa hiyo nakiona hichi kitu kwa sababu Ahly sasa hivi ana pointi 4, naona Ahly kupata nafasi moja. Kwa hiyo hii nafasi ya pili anayoambatana na Ahly ni nani? Ndio iko open kwa vilabu vitatu.
Ndio.
Medeama alikuwa atizamwi kwa jicho la uoga, alikuwa anatajwa kama underdog kwenye kundi.
Ndio.
Ukirejea mafanikio na yani mafanikio ya hao wengine wawili Belouizdad na Yanga. Yanga ikimbeba zaidi ushiriki wake mwaka jana kwenye shirikisho, alikuwa amekuja na ujumbe tofauti.
Wa mwaka jana kwenye michuano ya CAF, yes.
Belouizdad experience yake ya kucheza kwenye hatua ya nusu finali, ya robo finali. Medeama akawa anakosa sifa kama hizo. Lakini matokeo alionao Medeama kwa sasa yanastua kwamba Medeama ana ujumbe nayo tofauti, kwa hiyo kundi limezidi kuwa gumu. Sasa nikimrejea Gamondi kwenye mechi strategic yake ya kesho ni kwamba haoni timu kutakiwa kufanya defensive, kukaa nyuma, kupaki basi, anatakiwa kushambulia, akiwa na maana kama atapata alama tatu atakuwa amerudisha timu kwenye track nzuri, atakuwa amecheza mechi 4, mechi tatu, ana alama 4, wastani uko vizuri.
Ndio. Yeah, mechi tatu ana alama 4.
Umewahi kufikiri vice versa kwamba akicheza mechi hiyo akapoteza nafasi, akapoteza mchezo, ana pointi 1 kibindoni.
Akapoteza. Ana points.
Uwiano wa michezo pointi 9, wewe una pointi 1, hatima yako itakuwa nini?
Yes.
Ni ngumu sana. Ana michezo miwili hapa ndani, ana mchezo mmoja wa away. Japo ule mchezo wa away ni mgumu, anatakiwa ili kuchukua pointi ya pambane haswa dhidi ya Ahly.
Na Mpwa, ambacho pia uko sahihi unaposema Medeama, tusahau kwamba na yeye ameshavuna point 3.
Naam.
Ana alama
Yes.
Kwa hiyo hizi point 3 zinamwaminisha kwamba kama yani hivi hivi ambavyo Yanga anaangalia Medeama kwamba bwana huyu ndo wa kutupa point 6.
3, yes, kwenye nafasi ya 3. Na Medeama anamwangalia hivyo hivyo pia Yanga.
Medeama naye anamwangalia Yanga hivyo hivyo kwamba bwana mimi tayari ninazo 3.
Sahihi sana.
Sasa huyu Yanga huyu mimi naweza nikamdhuru nyumbani hapa, nikachukua zingine 3 nikawa na 6, alafu kwake kule naamini naweza nikaenda nikakomaa nikapata hata sare.
Akapata hata moja, yes.
Yes.
Moja kwake ikawa nzuri.
Au hata nikifungwa 1-0 nitakuwa nimemzidi huyu kwamba yeye ndo ana point 4, mimi nitakuwa na 6. Lakini pia ikitokea wamepata chochote, big advantage, kwa sababu kwa ukimanage kuwa na point 7 katika kundi ambalo kuna Belouizdad na kuna Ahly, una nafasi kubwa sana.
Kuna Ahly.
Kwa hivyo Medeama atakuwa anaangalia kwamba kama akimzuia Ahly nyumbani kwake naye